Kama alikuwa anahisi moyo wake upo kwa Asma, asingemruhusu Mama Ruby. Ruby angemwacha aendelee na maisha yake. Lakini Mama Ruby alimuomba msamaha, akajirudi, akaja kuanza upya. Wewe unaamini kwa Baba Levo hajawahi kumkosea Ruby, Mama Ruby?
Mama Ruby ashawahi.
Lakini walikaa walisovu. Kwa nini yeye akumbushie vitu vya zamani?
Lakini pia kwa upande wa Baba Levo naye anadai kwamba Mama Ruby naye amekosea, kama haya mambo alikuwa ni ya ndani, kuna haja gani ya kwenda kupost kwenye mitandao?
Sasa Mama Ruby alikosea. Mama Ruby alikosea baada ya kumruhusu mchepuko wake kuposti vitu mtandaoni. Umeelewa? Mama Ruby hakukosea vile anavyofikiria. Baada ya kumwona mchepuko amepata guts ya kuposti vitu alivyoletewa na Baba Levo, ambao ni picha sio nzuri, unamdisrespect, ndio maana akareact kwenda mtandaoni, kwa sababu Asma aliposti vile vitu mtandaoni, kaletewa zawadi kutoka China na bado zawadi zingine za tarehe 26. Ni kweli mizigo yetu mingine inaingia tarehe 26 kutoka China, ambayo yote inaenda kwa Asma.
Na yote inaenda pia kwa Asma tena.
Lazima react, hata ingekuwa binadamu ameumbwa na nyama.
Kumbe Baba Levo na zawadi zingine zinaenda
Tuna mizigo yetu mingine inatoka China inakuja hapa. Kama Asma kaposti kasema bado zawadi zingine za tarehe 26, maana yake mzigo unaokuja kutoka tarehe 26 unakuja kutoa tarehe
kwa Asma.
Na akamweleza Esma
kutoka na nimwambie Mama Ruby, kuna TV nchi 100 tumenunua wote, tuna masofa tumenunua wote, kuna vitanda tumenunua wote. Kama hajaviona nyumbani kwake, jua vimeenda kwa Asma. Tarehe ni kweli mizigo yetu inaingia tarehe 26 mwezi huu kutoka China.
ajuaje?
Amejuaje kama yeye hajaambiwa na Baba Levo? Kwa Baba Levo nimwambie tu, angeweza kusolve ya matatizo chini. Na sio kama hakuna wanaume wasiokuwa na michepuko. Wanaume wengi wana mke na wana michepuko, lakini anamwambia mchepuko, mheshimu huyu mke wangu.
Anaonekana kama anafurahia sana Baba Levo.
Anafurahia ni kwa sababu yeye anafanya revenge.
Ah, okay.
Kwa sababu Mama Ruby alimtenda, yeye anafanya revenge. Na Baba Levo anatakiwa aombewe. Ukiona mtu anaishi ana roho ya kisasi, muogope. Ile ni roho mbaya, inatakiwa ikemewe. Roho ya kisasi ni mbaya. Mtu alishafanya kosa, ulimsamehe na alikuomba radhi, ulimsamehe. Kwa nini unarudisha mama? Oh, yeye aliondoka, nilikosa mtu wa kulea. Aliondoka, alishakuomba radhi, amerudi. Kwa nini unarudisha nyumba? Kwa hiyo unamuonyesha, unaongea kwenye media, unamuonyesha thamani mchepuko kuliko mke ambaye amekuzalia watoto wawili. Angemzalia nani Esma naye?
Kauli yake kasema sasa hivi Mama Ruby ndio mchepuko, Asma ndio mke wake.
Nimwambie atakuja kukutana na anguko kubwa sana. Hatakuja kutegemea kwenye maisha yake. Atakuja kuanguka anguko ambalo hatakuja kuamini kwenye maisha yake. Na ataanguka, hatorudi financially, atapotea, lakini hata hii anasema kinguvu za riziki anazopata atakuja kuanguka vibaya sana. Ogopa mwanamke, chozi la mwanamke, hasa mwanamke aliyokuzalia, aliyokubali kuacha kila kitu kukaa kwako. Ruby inawezekana kana Mama Ruby akaa na changamoto zake, lakini aliamua kuacha umalaya, aliamua kuacha kila kitu kuja kukaa kwako, kulea na kukuzalia. Alafu leo unakuja kumdhihaki kwa mtoto mdogo kama Asma.
Ushauri kwa pande zote mbili.
Watoe hivi vitu mtandaoni, warudi chini wakae. Watoe vitu mtandaoni, warudi chini wakae. Nimeshukuru Baba Levo ame unshare zile video zilizokuwa kwenye page yake, ame unshare. Nilimpigia simu nikamsema sana, nikamwambia acha upumbavu. Hizi content zipo. Hizi content zipo. Sio sifa leo unamdhalilisha mzazi mwenzio. Hivi vitu vinakaa kwenye media, kwenye internet vinakaa, watoto watakuwa wale. Kwani anachopitia mzee Abdul kwa ni yapi? Hivi vitu vipo, atakuja kukutana navyo, atakuja kulia. Watoto watakuja kumtazama. Ulimdhalilisha mama wewe, ulimchukulia poa mama, off you go, anakufungia geti. Kipindiko miguu kuinua juu uwezi. Umeng'aa tu, nisaidie nikusaidie hivi, ulimdhalilisha mama. Vitu vinaishi, haujui watoto waliozaa Mama Ruby wale watoto watakuwa nani? Hatujui kesho watakuwa nani. Wanakuja kumfungia kioo, atajuta ule. Ataomba internet iondoke duniani. Alafu wao kila ukiomba kitu anamfuadia ile. Tazama hii. Ulimwambia nini mama hapa? Yaani mama ulimfanya mchepuko. Leo unakuja kwangu. Nenda karudi kwa huyo Esma yake. Kwa hiyo nimwambie vitu vinarudi, vinajirudia. Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Kama Mama Ruby alijutia akapiga goti, akaomba radhi tena in public, na alikuruhusu tusameane tuanze upya, na ukakubali kumtia mimba. Manake mlianza upya, manake ulienda bila condom. Si mlianza upya, ukaenda bila condom mkapata mtoto wa pili bila kujali alikuwa anafanya nini South Africa. Manake ulikubali kusamehe. Kwa leo unarudisha roho ya kisasi. Ni dhambi sana.
Sasa Mwijaku tumalizie hapa. Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize, najua kuna vitu vingi sana ambavyo mmekuwa mkifanya. Sijui kama hili umezungumza naye kwa wewe.
Nilimuuliza.
Umebariki kwanza mahusiano yake na Posh Queen?
Mimi ni mtu wa kwanza nilimuuliza, nihakikishie huyu hajakuwa demu wa 7.
Nilimuuliza huyu hajakuwa DM wa DJ7? Harmonize akanijibu akamwambia, DC, hivi mimi sina akili? Leo nije nitembee na mke wako au nije nitembee na mwanamke ambaye wewe najua umelala naye? DJ7 alikuwa anafukuzia, ni bado hajampata yule mwanamke kuwa wa kwake. Kuhang out na mtu sio uhalali wa kuwa demu wako. Yaani sasa kama leo wewe mimi na hang na Kerima Story, utasema Kerima Story demu wangu? Na hang naye tu, tumeenda kwenye bata tunakula, ni demu wangu, nafukuzia. Lakini je, ni mtu anamfuata leo Hussein unamfuata Kerima Story, unatembea na mmoja, akamwambia hapana, Mwijaku sikatai ananitaka, lakini sijamkubali, ni kama mshikaji, naendelea tunaendelea kufanya vitu vingine. Why yeye Hussein asimtongoze? Na Harmonize mwenyewe amepost kwenye kurasa yake.
Lakini sasa sikia, kwa nini yeye wakati anafukuzia anajua kijana wake anafukuzia na yeye pia alikuwa 2017 mpaka leo.
Kashindwa. Sasa nisikize, kama kasubiri toka 2017 anasubiri bwana DJ wangu pengine anaweza kafanikiwa mpaka leo. Sasa mtu kashafeli huyo.
Kama alikuwa anamkejeli kwa maana hiyo, si ndio?
Sio alikuwa anamkejeli, alikuwa anasubiria.
Anasubiria kivipi? Yaani
Anasubiria kule ampate.
Sasa Seven angekasirika na kuondoka.
Sasa kukasirika kuondoka, kwa sababu ngoja nikwambie, hata ningekuwa mimi. Yaani mwanamke unamfukuzia. Sasa hatuoni mwelekeo wa wewe kumpata. Maana yake kisu chako kibutu. Mwenye kisu kikali ale nyama. Sisi tunasema msemo kila siku, mwenye kisu kikali anakula nyama. Sasa kaja pale mtoto kaelewa, Harmonize ana hela, anaishi vizuri, anajenga nyumba ya kifahari. Kwani nani hapendi? Posh hapendi kuishi vizuri, hapendi kukaa kwenye marenji. Posh anapenda kupanda Uber kila siku. Hapendi, anapenda maisha, mtoto mzuri anapenda maisha mazuri. Akajiangusha kwenye 18, Harmonize kamchukua. Na siku ya kwanza Harmonize analala naye, anambia Mwijaku, leo nalala na Posh.
Alikupigia akwambia.
Nikamwambia tumia condom.
Mmoja kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Sasa nimekwambia kweli, kwani ni uongo? Kwa ni vitu vya ni haki yake, mwache na enjoy.
Ukamwambia tu mimi?
Condom. Akanambia nitampima. Nikamwambia sawa.
Alimpima.
Alimpima. Yuko safi.
Alikupigia simu kesho yake.
Akamwambia nimempima usafi, hamna vidoti na vimstari viwili.
Watadumu na wenyewe au ndio mambo Kajala?
Yule pale ndio nimwambia ni Kigoma.
Eh?
Mwisho pale kwa Posh. Wewe sasa sio pale sasa Kajala mtu ana mambo mengi, mwanamke pale mtoto
Na kwa Kajala na ulisema hivyo hivyo Mwijaku bwana.
Huyu hana mambo yake, kaachika.
hana mambo mengi.
Kaachika kwa mume wake.
Kaachikana nani? Asa mume wake leo hiyo.
Mara anasema si mambo ya vunja bei si nini.
Kwani Vunja Bei hajawahi kugusa pale hata siku moja, hajawahi kugusa.
Kweli? Apia.
Hajawahi kugusa. Ana stay wewe. Sio kila sehemu anaweza kaingia pale. Wewe unajua Posh unamweza wewe. Wewe Posh unafikiri mwanamke wa kawaida?
Unaweka vunja bei.
Hajawahi, nakwambia mimi hapo. Wallahi wa billahi nakwambia kibla.
Una uhakika?
Hajawahi wala hawezi. Kuna watu wake bwana wewe. Unafikiri pale anaweza kaingia kiule. Wewe unamjua Posh wewe vizuri wewe. Wewe unamjua yule mwanamke vizuri. Sio wanawake yako unawazoea wa shilingi 3500.
Sasa Fred Vunja Bei ana hela?
Eti vunja bei hana hela kwani?
Kumpata Posh.
Kwa Harmonize na Vunja Bei nani ana hela?
Shike dada, shike dada. Ah jamani, hebu kuweni serious jamani. Yaani mmetaka nakwambia ni kuweni serious.
Anabebesa macho mabosi zako hapo.
No, kuweni serious.
Vunja Bei na Harmonize.
Harmonize ana hela.
Vunja bei hana hela.
Sasa nisikize jamani.
Vunja Bei si anamlipa Harmonize kwenye show.
Kwani mimi nikimlipa Harmonize nitasema nina hela?
Ah, sasa wewe tayari una hela.
Mimi nina gorofa, mimi nina gorofa. Nitasema mimi nimemzidi Harmonize. Nakuuliza unaweza kama mimi nitakuwa nimemzidi Harmonize?
Wewe unaweza kumlipa Harmonize kwenye show?
Ndio nakwambiaje ni kitu.
Ah, nijibu swali langu basi.
Sasa nimekuuliza swali, nikimchukua nikimlipa ita justify kama mimi sina, mimi nimemzidi hela.
Unaweza kumlipa kwenye show?
Hela ni investment, uwekezaji.
Vunja Bei na Harmonize nani kawekeza zaidi?
Harmonize.
Kwenye nini?
Hii nenda kaangalia investment alizofanya kwao huko.
Wapi nini?
Za majengo, ardhi.
Ardhi
Ardhi, jamani, ardhi. Harmonize ana mashamba ya mashamba ya Mtwara unajua bei yake, gharama yake unajua?
Mtwara.
Wale wanauza, kuna meli zinatoka Vietnam zinakuja kuchukua korosho.
Mbona inasemekana kwamba Posh alikuwa wa Vunja Bei na Harmonize kamchukua kwa Vunja Bei za mjini hizi.
Hajawahi hata siku moja Vunja Bei.
Sawa
Hajawahi, ni kuhakikisha hajawahi. Hiyo ni hiyo mtakuta hajawahi. She Posh sio mwanamke mwepesi mwepesi.